Shikamoo baba. Marhaba mwanangu, au jambo? Sijambo. Za masiku. Salama sana.
Kipombogo, leo ni siku yako ya mwisho. Huna jeuri ya kutoka hapa. Una bahati kubwa sana leo.
Iris.
Doli, Doli. Kwa hiyo hiko ndo kilichokufanya mpaka umpige mwenzio na gongo eh? Unanikatalia nini? Iris, we mbona muuaji eh? Hiki unakijua manake wewe eh? Nikiweka vitu vyangu sitaki uchukue, umenielewa? Shenzi mmoja wewe, unajua maana yake hii? Takupiga nacho mimi tena, ukome sawa eh? Usije ukarudia tena siku nyingine yoyote ile, na wewe usipoangalia nitakutoa. Shenzi, usinisumbue mimi.
Eh, halo.
Halo.
Wewe mbona unataka kuzidiwa kete na mtoto mdogo? Kuwa makini na vitu vyako.
Sawa, nimekuelewa. Doli, Doli, Doli. Amka mama, amka.
Mbona unalia Irene? Unakataa wakati machozi yanatoka unalia hapa. Kinachokuuliza kitu gani?
Ni mjamzito.
Hey, Irene mjamzito. Mungu wangu. Alikupa ujauzito ni nani?
Mami, sina mimba.
Una mimba nini wakati umesema umefukuzwa shule? Wewe mbona una akili wewe mpumbavu? Naomba uniambie mimba ni ya nani?
Mami, sina mimba.
Irene, nitakupa.
Mama, mimi sina.
Hivi niliokuwa nikiongea ulikuwa uyasikii? Ina maana yanaingilia huko yanatokea huko, si ndio?
Mami, sina mimba.
Irene, usinitibue moyo.
Ile barua umepewa la nini? Naomba pia sababu moja wewe. Naomba niambie ukweli.
Mami, sina mimba.
Irene, napata tabu mimi mtaani hapa. Sura yangu hii nitaiweka wapi? Hii sura yangu nakwambia nitaiweka wapi? Wanawake wenzangu wote hapa najia hapa mimi mwanangu mimi hana tabia. Leo unaenda kufanya vitu vya kipumbavu. Amka, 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 amka pesa. Amka. Shenzi, toka nje. Si nimekwambia toka.
Napita mama.
Ah.
Priska, unajua ni msichana mzuri sana na msichana mrembo mno. Unajua tumejitahidi sana kuifanya hii issue kwa Aili inaonekana kwamba ana ujauzito. Tumejaribu kuficha katika hili, lakini mimi naamini tu hiki hakiwezi kudumu, ipo siku atakuja kugundua. Sasa basi, mimi naichotaji katika upande wako na ninasisitiza na kuomba na kuomba na kuomba sana, hebu jaribu kufanya kitu ambacho mimi nakwambia. Tutoe ujauzito ambao uliokuwa nao ili maisha mengine yaweze kuendelea. Kumbuka wewe bado ni mwanafunzi na soon tu utaenda kwenye mitihani. Itakuwaje ukiwa na huo ujauzito? Mimi ni mwalimu wako, nitaiweka wapi sura yangu itakapogundulika kwamba ujauzito uliobeba ni wa kwangu mimi? Utaniharibia katika karia yangu ya ualimu, lakini hali kadhalika pia utaharibu maisha yako.
Sajida, yaani kama kuna kitu cha kusahau kwenye maisha yako ni mimi Priska kutoa huu ujauzito.
Unajua wewe ni msichana mzuri sana, wewe ni msichana mrembo. Kuna wakati unapaswa kuenjoy maisha ya dunia zaidi kuliko majukumu ambayo unayatamani kuyaingia hivi suni. Kwa umri wako uliokuwa nao, unahitaji kuendelea na masomo ili kuweza kuikomboa familia, lakini pia kukomboa na maisha yako yajayo. Kutaka kuwa mzazi na kunuka harufu ya maziwa huku ni kujichosha. Na kuomba, hebu niambie, ni zawadi gani unahitaji katika maisha yako ili mimi nikupe, ili mradi tu uweze kutoa huo ujauzito uliokuwa nao. Yoyote ile niambie, mimi nitakupa.
Sawa.
Yes.
Sidhani kama kuna zawadi kubwa kwenye maisha yangu zaidi ya maisha yangu yenyewe. What if nikafa na nisiitumie hiyo zawadi mimi? Sorry sir, naomba niondoke nyumbani.
Ona mimoyo puma mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unadhania ni nini kitachotokea? Swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, nikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni nyonga sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kini nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kozani nyama ndo zikuta chini.
Hey, Daktari. Sasa habari. Dokta, nimejitahidi sana kujaribu kuzungumza na wewe binti, lakini inaonekana kwa upande wake hahitaji kutoa ujauzito.
Naonewa, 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 naelewa, naelewa, naelewa,
Ya hivyo basi, kitu ambacho nakihitaji, naomba tutoe ujauzito hata kama yeye mwenyewe akiwa hahitaji, inamaanisha akiwa hajui chochote.
naonewa, naonewa, naonewa,
Usiwe na wasiwasi kwa chochote, mimi niko tayari kulipa kwa gharama hiyo.
naelewa, naelewa.
Okay, asante.
Ah, mama,
Yeah.
vipimo vya mwanao vinaonyesha hana maambukizi yoyote, lakini pia hana ujauzito. Hivyo ndio vipimo ambavyo nimevitoa maabara kwa sasa na ndio majibu yenyewe ya watoto yametoka.
Huyu shule amefukuzwa kwa sababu amepimwa, ameambiwa ni mjamzito. Sasa inawezekanaje hapo unasema kwamba hana ujauzito? Hapo inakuwaje daktari?
Amefukuzwa shule? Sijajua, labda vinginevyo, lakini majibu nilionayo sasa hivi ni hana ujauzito, lakini pia maambukizi yoyote hana. Yeah.
Lakini mama, huyu daktari alonipima.
Daktari aliyokupima mwanzo inamaanisha kwamba ni huyu.
Huyu Irene Cosmas huyu kidogo majibu yake yana changamoto, lakini si changamoto kubwa. Yeye huyu vipimo vya maabara vimeonyesha ni mjamzito. Sijajua, lakini kumbukumbu zangu zinaonyesha kama ni hawa ndio walioletwa na huyo madamu wao, walikuwa wengi sana siku hiyo. Inawezekana labda kuna mistake imetokea maabara kuchanganya majina, lakini kwa upande wa majibu ya sasa hivi yanaonyesha hana ujauzito, lakini pia hana maambukizi yoyote. Yeah. So
Asante daktari kwa majibu.
karibu sana mama.
Haya, asante sana.
Karibu sana
Asante.
binti, pole.
Irene, hebu turudi shuleni kule kule. Hawa walimu kama wana tabia mbaya ambazo wanazifanya ambazo mimi hazitakiwi na ulimwengu, tutajuana shuleni. Lazima nitapambana nao na hii tabia lazima inyooshwe. Daktari, kwa heri.
Asante, karibuni sana.
Wifi, karibu. Asante. Karibu.
Ndugu zangu, nimechoka kule kwa mume wangu, sipawezi. Kwa nimekuja hapa tukae tu wote hapa, siende kokote,
Haya wifi, ni wewe tu.
maana nimekuwa nikikaa moyo unanienda.
We wifi. Wifi. Wifi, wifi. Wifi, wifi, wifi. Halo?
Halo mke wangu.
Dada yako ameshindwa kukaa kwa mume wake. Amekuja hapa nyumbani, matatizo yake yamemkuta hapa.
Na sijui nitaweza kumpata wapi. Ametoka hapa anakimbia.
Sawa, ngoja mimi nirudi hapo haraka.
Sawa, mimi nipo hapa nyumbani nakusubiri.
Sawa.
Habari yako mwalimu?
Salama, karibu.
Mwalimu, mwanangu mmemfukuza shule. Mlimfukuza shule kwa sababu ya ujauzito. Na mimi nimemchukua nimempeleka hospitalini kwenda kujiridhisha kama mzazi. Mwanangu amepima, ameonekana hana ujauzito. Na majibu ya daktari ni haya hapa.
Ndiyo mama, lakini ni majibu ya kidaktari haya.
Sawa, mimi sijampima mimi kama mimi. Huyu nimempeleka hospitali, amepimwa, ni majibu ya daktari hayo. Wewe ulienda katika hospitali gani ambayo umeenda kupima wewe na mimi?
Inawezekanaje mama? Kwa sababu tuliwakusanya wanafunzi wote kwenda kupima na huyu ikagundulika ni mjamzito na majibu yametoka kwa daktari.
Sawa, lakini niliompima sio mimi. Aliyopima ni daktari, au ni majibu yametoka kwa daktari.
Sawa mama, fanya hivi, mwache Irene aende darasani na wenzako wakajisomee, mimi nitalishughulikia hilo.
Sawa mwalimu. Lakini ninachosisitiza, tatizo lote litakalotokea kuhusu mwanangu, naomba nifahamishe mimi kama mzazi.
Basi sawa mama, punguza hasira, punguza jazba. Mimi acha nitalishughulikia, wacha Irene aende darasani. Irene.
Nataka mwanangu asome.
Sawa mama,
Nakuomba mwalimu, naomba mwanangu mimi nataka asome.
Kama kuna mchezo wote unaofanya tajua.
Oh, la, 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 la. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama. Ah, mikabla kugusa na papasa vya hatari unaniponya, na wewe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mikabla kugusa na papasa Baba, kabla kugusa. Aha. Aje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 . Ondondi oh, ah, ah, oh la la la, oh la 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu.
Sahil,
Hivi sana.
Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Yaani Hafidhi ameniambia vitu ambavyo hata mimi mwenyewe sivielewi.
Ehe.
Hafidhi aliniambia kuwa leo ni siku mbaya sana shuleni, na wewe hupaswi kuja shule leo.
Ni siku mbaya?
Yeye amewezaje kujua kama leo ni siku mbaya?
Kiukweli hata mimi sijui hilo, maana nimejaribu sana kumuuliza, ila ameniambia mwambie Sahil kuwa leo asije shule.
Hizo imani bwana. Maybe alikuwa anakutania, mimi sikatai. Twendeni shule, twende. Safina, twende shule.
Unakumbuka kama babu alisema kwamba ukijikwaa mguu wa kushoto siku hiyo sio nzuri kwako, au unapoenda sio pazuri?
Hizo ni imani bwana. Sasa kwa mfano tungekuwa tunaenda benki kutoa pesa au tunaenda kufanya mtihani shule, tungerudi nyuma?
Sawa, lakini utambue yule aliyosema hivyo ni mtu mzima na ana maana yake kusema hivyo.
Sawa, twendeni shule, tukirudi tutamuuliza.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga.
Karibu.
Asante mwalimu.
Mimi kama mwalimu na wewe mzazi mlezi wa Priska, nimekuita, nahitaji tuzungumze kidogo.
Ndio.
Mdogo wako ni mwanafunzi mwenye weledi darasani, ana uweledi mkubwa mno, lakini ameanza kujiingiza kwenye vitabia vibovu vibovu vichafu. Sawa.
Sawa.
Hebu Priska simama. Kweli wewe kama kaka, kama mlezi, unafurahishwa na mavazi anayovaa ndugu yako?
Mara kadhaa nilishamuelekeza kuhusu hii sketi yake, ila nikuondoe hofu, alitojirudia tena.
Hebu Priska enda darasani. Nimemuondoa mdogo wako, kuna jambo nahitaji tuzungumze. Mdogo wako anarudi nyumbani saa ngapi?
Nyumbani huwa anarudi kwa wakati.
Amejiingiza kwenye mahusiano, ameanza mahusiano. Mapenzi na elimu ni kama maji na mafuta, yaani vitu ambavyo havikai pamoja. Kaa chini na mdogo wako mwelekeze. Mimi sitamani kuona Priska anaharibika, ndio maana nimekuita wewe kama mlezi wake, kaka, ukae chini, mshauri mdogo wako aachane na hayo mambo, adili na elimu. Ni mwanafunzi mzuri sana, kwa sitamani kuona anakuja kuharibika tu hivi hivi, itaniuma mimi kama mwalimu mlezi wake wa shule. Sawa.
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi jambo ambalo umeniambia.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Sawa, karibu. Karibu.
Haya mwalimu.
Madam, mimi naomba nikuulize swali. Madam Sapna, shule yetu ina wasichana wengi sana, na katika hii shule kila wasichana wana matatizo yao. Sijajua ni kigezo gani ambacho ulikitumia ukaona kwamba Priska ana matatizo kuliko wasichana wowote hapa shuleni.
Namsingizia
Hapana.
au ulitaka nimwambie kakake kuwa wewe ndo una mahusiano naye?
Nahisi kikao kisha kushinda. Naona kikao kisha kushinda. Ah, maandalizi mema mitihani.
Zama na zama zimepita, mababu kwa mababu, hazina hii haikuwahi kufunguliwa. Sasa ni wakati wa kwetu kutumika. Tunakukabidhi wewe dhamana hii, ni jukumu lako kuilinda. Wabaya wanaihitaji sana na wataiwinda. Hakikisha inakuwa salama, na hii ndiyo Nyota Njema.
Mama, mama, ah, nione, ah, oh la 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 la.
Unajisikiaje?
Nasikia vizuri.
Nione wanalomba, Mola nione wanadamu wabaya, nione ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama. Ah, mikabla kugusa na papasa
Dada,
Abe.
kaniandalia uniform zangu za shule niende shule.
Kisusu, unaendaje shule upo kwenye hali hiyo?
Lakini na mimi nahitaji masomo.
Ni sawa unahitaji kusoma, lakini huoni ubaoni, huwezi kuandika. Utasoma tu mdogo wangu, sawa? Kwa sasa huwezi tena kusoma kwenye ile shule, kwa sababu ile shule haina vifaa maalum vya kufundisha wewe. Kwa hiyo utasoma, lakini sio kwenye ile shule. Inabidi utafutie shule nyingine yenye vifaa maalum vya kukufundisha wewe, sawa?
Kwa hiyo nataka kuniambia ndoto yangu ndio imeishia hapa?
Hapana, haijaishia hapo, na hutakiwi kukata tamaa. Ipo siku utarudi kwenye hali yako ya kawaida na utaendelea na shule vizuri kama hapo awali. Kisusu, mdogo wangu, tujiandae twende tukatafute vitu tupate hela ya kula.
Sawa.
Au unanisubiri?
Hapana.
Natali unaniponya na wewe ndo nguzo nilokuegemea kwenye dunia, mi kabla kugusa na papasa Baba, kabla kugusa na papasa, Mola nione. Kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia, kutwa kucha na jinamia, kama mtoto najililea. Kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya, oh, wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya.
Ndio hazina iliyowekwa kabla ya wakoloni, mababu zetu na mababu. Sasa mbona inanishangaza?